Yes, leo hii kuna jambo ambalo halijanifurahisha sana. As we are doing this work is not easy. Lakini kuna mtu unazungumza naye, unamwelimisha na bado anarudia lile kosa, aone unafanya nini kama serikali. Tukaenda Likoni Road, tukafunga illegal dumping site. Wakakuja wakatuomba, wakakuja na viongozi MCA, wakakaa na sisi, wakatuambia waruhusu tu wabebe mizigo yao, watoe mifugo yao, watoe mali yao within 2 weeks. Nikawapatia notice ya siku 7 watoe. Tukarudi pale wakatuambia wanabeba mali. Sasa kwa sababu tumeenda kidogo, tunategea another 7 days tuliongezea ishe watoe kabisa. Wameanza kuingisha magari ya PSP hapo ndani. Wanafunika number plate. Alafu wanaingia wanatoa, ndio tusitumiwe number plate tujue ni ya nani. To make it even more worse, these are the same same people wana complain takataka imejaa hapo. The neighborhood, kuna mtoto alikufa na cancer of lungs kutokana na hiyo dump site. Watoto wamepata cancer kutokana na hiyo dump site. Wale wenye kampuni, kuna kampuni hapo next ilifunga kwa sababu huwezi fanya hapo, hiyo dump site inanuka, hata huwezi pumua. Around there watu wanaingia kwa kampuni na mask kwa sababu hiyo dumping site. This is the same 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 case pale Kasarani around Hunters. Watu wamejenga juu ya drainage system, alafu wamefunika drainage system. Kukiwa na mafuriko, the same same people wanaingia kwa mtandao wana complain serikali haifanyi kazi, wamefunga drainage, tufungue drainage. Tukienda kutoa hizo vibanda hapo, the same people wana complain serikali inawadhulumu. Mahali imefika, let's do the right thing. Let's not legalize an illegality to please an individual. Yaani inaniuma sana kwa sababu tusiseme kwamba watu wana hustle na hustle yenu inaumiza mazingira. Hapana. Tusifanye vitu kufurahisha watu. Unaongelesha mheshimiwa wa hiyo ile, unamwambia nisaidie tutoe ya watu kwa sababu wewe ndio complain takataka inaumiza watu, watu wamegonjeka. The same mheshimiwa, wakati umeanza kufanya kazi umekubaliana na kuambia unaharibu hustle ya watu, wanaenda wapi? So should we stop working because an illegality is being legalized by the people should be protecting the environment? No. Nataka kuambia watu wa Likoni Road, nitakuja bila notice sasa. Hiyo place tunafunga, tutakuja na gari zetu zote za county government. Tutabeba ile takataka na hiyo mali yenu iende Dandora. Ndio msikie ile uchungu yenye tunasikia sisi tukielewana mnavunja agreement yetu ya kutoa mali yenu. Tunakuja na gari zetu zote. Tutabeba hiyo mali. Hao wanyama tutakuja na department ya agriculture. Watabeba hao nguruwe, waende wawekee vizuri mpaka ile siku mtajipanga muende. Kwa sababu we can't be doing hide and seek game. You can't be taking advantage of our conversation, our agreement, so that we give you time on a humanitarian ground to remove your animals, your valuables from there. Lakini mnatubeba sasa kama sisi ni wajinga, hatujui ile kitu tunafanya. Likoni Road tunakuja. Na ile siku nitakuja, hata kama ni usiku nitakuja usiku ama mchana peupe mkiona, na nakuja kubeba hiyo takataka yote, hiyo mali na hao wanyama. Na next week tu, wacha tumalize Easter holiday, I'm coming. Nimewapatia an extra kwa sababu another 7 days imeisha actually. I'm coming next week. Any day, anytime. Nakuja huko na gari zote. Nitabeba hiyo mali msikie ile uchungu yenye na mimi nasikia nikifanya kazi mnanirudisha nyuma back to zero. Neighbors wananipigia wakiniambia nilikuwa nacheza hide and seek. Wengine wamejaribu wanaanza kutembea ati wanitafute wanipee pesa mnionge, ati niache kufanya kazi, ati niwache muendelee hapo. How many kids are we going to kill with your 100,000 or a few coins you mnataka kunipatia? I'm not going to take a bribe to continue killing innocent children, to continue killing innocent people living around there. Hamwezi ongana, mnapita mkiongana, mnatafuta sijui area chief, sijui nani, sijui nani, mnaongana pesa. Mnafikiria mimi ni mjinga nitachukua hiyo pesa alafu mnicompromise nisikuje ku restore order hiyo environment watu waishi vizuri. Is that the way you want us to live? Today I feel annoyed. Nasikia vibaya sana wakati natumiwa video na neighbors wakisema hapa hakuna kitu ulifanya. Siku hizi wanaingisha hizo magari na wamefunga number plate.
That's not fair. That's not the way we work. That's not the agreement tulikuwa nayo nyinyi watu wa Likoni Road illegal dumping site. English Press tunakuja kuifunga. Whatever it takes now, we have to do it. Mlijaribu kurusha mawe na tulideal na nyinyi. Sasa tunakuja. Whoever ata misbehave, arushe mawe, tunakushika, unapelekwa kotini. Illegal dumping faini yake ni zaidi hata ya 500,000 kwenda juu. So you either agree to do the right thing or face the consequences of the law. Thank you. Na wala wanijui kwa majina, naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Thank you.